Wapendwa, mahali popote pale mnapotazama, tunasalimia na tunapenda sana kuwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na tuombe basi tunapoingia katika neno letu la siku ya leo. Baba wa mbinguni, upendeze maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu vikapate kibali mbele zako kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi leo tunasoma katika Mwanzo mlango wa 17 mstari wa kwanza hadi ule wa saba ambao unasema, Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu mwenye enzi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako utaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Bwana asifiwe wapendwa. Basi neno letu la leo linatufunza ya kwamba kufanya urafiki na Mungu wetu. Ibrahimu alifanya urafiki na Mungu, na alipofanya urafiki na Mungu, basi Mungu akajitokeza kwake. Wakati tunapofanya urafiki na Mungu, Mungu anatutembelea kwetu, kuja kutuangalia, kuja kutusalimia. Kutusalimia maana yake ni kujua hali zetu na Mungu kutujulia tunaendelea namna gani. Sasa Mungu alikuja kwa rafiki yake Ibrahimu kumsalimia, na alipofika Mungu akajitambulisha kwamba yeye ni Mungu mwenye enzi, na Mungu mwenye enzi kwa kizungu anasema Almighty God ama El Shaddai. El Shaddai ni Mungu mwenye uwezo. Na hapa tunaona ya kwamba Mungu alipofika alimhakikishia Ibrahimu kwamba yale alikuwa ameyazungumza kitambo hadi sasa bado ako nayo. Mungu ako na mpango mzuri katika maisha yako. Hata kama Mungu alisema jambo atalitenda na umengoja sana katika maisha yako, endelea tu kufanya urafiki na Mungu wako, maana Mungu atakutembelea siku moja. Na anapokutembelea, tunaona mara ya kwanza alipomtembelea katika mlango wa 12 alimwambia Ibrahimu ya kwamba atakuwa baba wa taifa. Lakini wakati huu Mungu anamtembelea amekuja na mambo mazuri zaidi. Wakati ule alimwambia kwamba atakuwa baba wa taifa tu moja, lakini katika mlango huu wa 17 amekuja akageuza. Kwa nini Mungu anageuza? Anageuza mambo haya maana ameona Ibrahimu amekuwa rafiki wa karibu na Ibrahimu hajachoka kungojea. Na kwa sababu Mungu alijua kwamba Ibrahimu hajachoka, alipofika amekuja na zawadi nyingi zaidi. Wakati ule anamwambia wewe ni baba wa taifa. Sasa hii amemwongezea baraka nyingi, akamwambia wewe ni baba wa mataifa. Na Mungu akasema kwamba jina lake ambalo ni Abrahamu. Abrahamu inamaanisha ni baba wa taifa moja, lakini akasema analigeuza. Mungu akamwambia kwamba jina lake hataitwa tena Abrahamu bali ataitwa Ibrahimu. Sasa Mungu anahakikisha kwamba huyu bwana lazima atapata baraka kwa Mungu. Na wewe unapofanya urafiki na Mungu kwa kufanya maombi, maana urafiki wake alikuwa na uhusiano na ushirika na Mungu kwa karibu sana. Na ndio maana alipoelezwa habari hizi na Mungu, yeye alijiona hastahili, akaanguka kifudifudi akimwomba Mungu. Wapendwa, kipindi kama hiki ni kipindi cha mfungo, ni wakati wa maombi sana. Katika pia neno letu la leo, katika Zaburi yetu ya siku ilikuwa inazungumzia Zaburi ya 119 mstari wa 161. Zaburi ya 119 na mstari wa 161 mpaka mwisho, tunamwona mtu mwingine pia akiwa rafiki wa Mungu, Daudi, ambaye tunaambiwa kwamba alimuomba Mungu kwa siku moja mara saba, na hii ilisababisha Mungu akaguswa. Maanake Mungu tunapomuomba, tunapofanya urafiki na yeye, basi anafurahia sana na yeye anatusaidia, maana rafiki wako ni rafiki wa kukusaidia. Wapendwa, kuna mambo ambayo tunaona kwamba yanahitajika ili tunapoendelea kuwa marafiki wa Mungu tupate faida. Jambo la kwanza, Mungu anahitaji tuwe watu ambao ni watiifu, tutii sheria zake na tufate mambo yake. Na tunaona kwamba hata kama Aliweza kuanguka, lakini bado kwa sababu alitamani kuamka. Ni watu wengi ambao wameanguka, na wakati wanapoanguka tunawaacha. Lakini tunamwona rafiki Mungu, wakati Ibrahimu alianguka akajisaidia mwenyewe. Wakati anaambiwa kwamba atakuwa na mtoto, akaona kwamba mtoto ambaye atakuwa naye ni wa kupata kwa nguvu zake na maarifa yake. Na Mungu hakumwacha, alikuja kumsaidia ainuke tena. Mpendwa mtazamaji, mahali ulipo, kama ulianguka katika dhambi, Mungu anahitaji ukainuke tena, maana amekuja na mambo mazuri kwa maisha yako. Anachohitaji ni total commitment ama kujitolea kwa kazi za Mungu, na tunapofanya hivyo, ahadi za Mungu ambazo ameahidi katika maisha yetu Bwana hazisahau. Anakuja kufanya agano nasi. Wapendwa, tutamani sana kufanya agano na Mungu ili Mungu anapoendelea kuwa rafiki yetu, basi tupate mambo mazuri, maana Mungu anapendezwa na ushirika. Tufanye ushirikiano na Mungu katika maombi, katika kusoma neno lake, na pia tusiache kuomba katika hali ya kufunga na kuomba. Tukifanya hivyo, tutakuwa marafiki wema wa Mungu, na Mungu atashuka. Mungu atahudumia familia yako. Maana yake katika hali ya kujinyima, Mungu anachukua hiyo nafasi. Kwa hivyo wapendwa, Mungu achukue nafasi kwa watoto wako, achukue nafasi kwa huduma yako na kwa kazi zako. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini.